Ya Githunguri, kaunti ya Kiambu, matumaini mapya yameanza kuchipuka kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa baada ya maafisa wa ugani kuongezwa maradufu na ushirika wa Githungiri. Kunradhi, maafisa hao wa ugani sasa watatembelea kila mkulima angalau mara moja kwa mwezi wakitoa mafunzo ya kisasa na mbinu za kudhibiti magonjwa yanayopunguza maziwa. Mwenyekiti wa Githunguri Dairy John Ndishu anasema hatua hiyo inalenga kuongeza uzalishaji kutoka lita 30,000 hadi kufikia lita 50,000 kwa siku. UNIDO imependekeza kuongeza ufadhili kwa miaka 4 zaidi ili kuboresha sekta ya maziwa na kuwawezesha wakulima kupata faida zaidi.
Of extension officers that we had before were unable to effectively serve our farmers. We've been in a situation where one extension officer is serving about 700 farmers. But the addition of the 35 extension officers now, we will see this number come down to one extension officer serving 350 farmers. What that basically means is that within 60 days, each and every farmer will have been visited by an extension officer. So in 1 year, the extension officer will actually visit the farmer almost 3-4 times.
Will run until the end of 2026, and we're currently working on a model and a proposal for that funding to be extended for a further 3-4 years, and that will really make some big differences, particularly here we be standing at the Githunguri Model Farm. We could see some major improvements if the funding is approved.
Changamoto zenye tunakutananga nazo kama wakulima wa maziwa sana sana ni magonjwa kama ile foot and mouth, lumpy skin disease, mambo na mastitis na treats. Hii daily yetu hii ya Githunguri Fresher imetuletea extension officer na wamefunzwa na wameweza kutufikia nyumbani, na wamekuwa wakituelimisha kuhusu magonjwa kama haya na wamekuwa wakirekebisha.